Alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa.
Na hii ndo stori fupa lofa fulani, dalali Mr. Midako limbukeni, jamaa la kosa kidi dira bora na thamani duniani, anaishi kapagani juu cha dini, na sasa deka wini, kila dema naona kwini wezamini, wakubwa na dharau, ndugu wa masahau, na kote mitaani wamezichoka zake dharau, nacheza na maisha wakati akatikuta, ipo siku tu atajuta, mwenyewe anadai na tesa, wakati unaojajua si tunamwona nateseka, nacheza samesa awali kutoka mambo super yamenyoka, anaitwa Lord Lofa, yeye na wakiza watu tupeku bila viatu, chodo na panao kama viatu, na alipopamba wesabiki kitu anachotaka kumfilisi kiurahisi, tena ni kwa vishawishi vya ibilisi. Hakika wanamwona fala ashtuki Lofa kalala kuchunwa na unasawa tena kapagawa tukiusawa, jamana mwaga pombe kalawalawa, alipo ndana baa yendo boss ataki mtetemeshe, sijui utamwambia nini kieleweke, anaomba Mungu sana japo swepo siku baki mchana, ili apate muda kujichana na vimwana. Kweli ni lana.
Limbukeni akipata basi kila kona Tabata, same maisha yake sasa ameshaingia utata. Alitesa sana pale alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa. Limbukeni akipata basi kila kona Tabata, same maisha yake sasa ameshaingia utata. Alitesa sana pale alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa.
Siku ndo zinapita, mke na watoto nahangaika,
Katika yekutwa na machangu ndo amefika,
napungwa na kuchunwa,
wakati kwake jiko limenuna,
japo tu anamsema tasikii, familia yake yangalii,
afikiri ona mpaka hali imekuwa mbaya, sa inabidi toto shike zuna.
ilopate suna japo nguna, jamaa amekosa peo
Hakika amesababisha tafamili nayo kosa mwelekeo,
wa maendeleo, anakesha na vidosho tu na watu wanamdekea,
wapambe wakimsifia
anajitiatia wakati mapena shamwishia,
madeni kama ndima,
na hivi ndo shahidi kama jamaa kakosa kima,
uswazi na hadisia
jinsi alivyo mbaya kwa kuitesa familia,
isiyo na hatia, na
na ujue pesa isiyozaa haiwezi kukaa.
kwani na matanuzi huwa na mwisho,
Sasa pesa hana,
kutwa tunawaza si usiku wala mchana,
mechoka mtambui kama mzee au kijana.
pesa hana.
Limbukeni akipata basi kila kona Tabata, same maisha yake sasa ameshaingia utata. Alitesa sana pale alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa. Limbukeni akipata basi kila kona Tabata, same maisha yake sasa ameshaingia utata. Alitesa sana pale alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa.
Hata ukijuta misala ndo hiyo ishakukuta. Kwani ni kipi ulichopata zaidi ya kutandwa bana mchupa? Kutwa napiga mitungi tuna vidosho, hujui starehe kwamba ina mwisho, na mwisho uwa michosho. Tabaki kuweka poni vitu vya ndani upate posho. Spende maisha hayo, mademo kone bingo, kutwa kwenye mawindo mpaka masela situkone hauna mpango. Sasa kaza buti, panga mipango, mambo sona maana yana mpango. Shika bango ndugu, wacha mapepe, fanya makeke, libolo seleweke. Ukitaka maisha mema rudi kwa Mola, maisha si kujirusha, wenzako wamekujejusha kaka. Kwani hii ndo bongo, tunasonga tukiusongo, hata ikibidi longolongo, kipata kuna kudata, changa tena karata, panga mipango freshi paka na wanga pate kufyata. Busara kwako iwe silaha, popote utakapokwenda utaona raha. Hakika hekima ni kitu cha bure, vema ujue maisha shule, fanya kiukamili, soma chochote na ukacheza na kueleza, jitose tu popote, simuzi jikokote. Sasa tia akili kuwa jasiri, wabongo kwetu kusafa si siri, maisha solele mama kaka, ukicheza tena utashika tama, uone kiama, uone kiama.
Limbukeni kazabuti ipo siku ntawini. Limbukeni jipe moyo ipo siku ntawini. Limbukeni akipata basi kila kona Tabata, same maisha yake sasa ameshaingia utata. Alitesa sana pale alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa. Limbukeni akipata basi kila kona Tabata, same maisha yake sasa ameshaingia utata. Alitesa sana pale alipozipata na sasa ameshaishiwa limbukeni kawa mkiwa. Limbukeni, oh, ameshaishiwa limbukeni, anateseka masela wanakwambia limbukeni kazabuti, ipo siku moja nawe basi utapata, usijali wali wanaokucheka wanasema umepauka we kama mateka. Limbukeni akipata basi kila